Seneta wa Kakamega County ambaye amepoteza bibi yake, waheshimiwa senators, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa MCAs, Mheshimiwa kiongozi wa Linda Wananchi, Mheshimiwa Sifuna, wananchi watukufu, kanisa letu la Catholic na wananchi wote, mlembe mlembe handi. Basi kwa majina, mimi ndio Raphael Bita Sauti Wanjala. Mimi ni mbunge wa Budalangi na mimi nilipita kura kwa chama cha ODM, na nikiwa hapa nimekuja kulia bibi ya Boni Khalwale. Boni Khalwale tulianza na yeye siasa tukiwa wadogo sana. Wakati Wamalwa alinishika mkono na akashika Boni Khalwale mkono na akatufanya baadaye sisi wote tukawa wabunge. Wakati Boni Khalwale alitolewa hapa na petition, mimi Eugene wa Munyinyi tulikuja hapa tukakaa tena tukarudisha Boni. Boni wakati alipoteza mke wake pia tulikuwa hapa. So sisi tumekuwa marafiki kwa muda mrefu na Mheshimiwa Boni Khalwale. Nikiendelea, ninataka kusema namna hivi. Ninataka kusema namna hivi. Mwaka ujao ni mwaka wa kura. Mwaka ujao ni mwaka wa kura. Na viti zote zitakuwa vacant. Na vile viti zitakuwa vacant, mimi huyu Khalwale akitaka kuwa gavana wa Kakamega siwezi kumupinga kwa sababu hajakuja kusimama kwangu Budalangi. Huyu Sifuna akitaka kuwa rais siwezi kumpinga kwa sababu hajakuja kusimama kwangu Budalangi. Kwa hivyo ieleweke vizuri,
Harambee! Harambee!
kila Mkenya ana uhuru akisimama kiti anayotaka.
Basi.
Na sisi kama Waluhya, watu wakisimama rais, pia watu wetu pia lazima wasimame nini? Rais. Si eti tutazuia watu wetu.
Asante sana. Makofi kwa mheshimiwa. Asante mheshimiwa. Thank you. Thank you.
Hakuna shida, ni mtoto wetu, hakuna shida. Akipata sisi wote tumepata. Asanteni, kama mnamuunga mkono, hiyo ndio kitu ya maana.
Asante. Makofi kwa mheshimiwa akienda, amesikia, amesikia, amesikia. Haya, kwa haraka wananchi mtulie. Kwa haraka kabisa, kuna watoto wangu watatu ambao wanawania viti hapa. Tuko.